Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii Jumatatu hii. Bado tutazidi kukuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya afya. Leo hii tupo katika chumba maalum ambapo hiki chumba cha vipimo vya awali kabisa kwa mgonjwa akifika hapa kwenye taasisi hii ya moyo wa Jakaya Kikwete ndani ya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Karibu sana daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hongera kwa majukumu mazito ya kuelimisha jamii.
Asante. Asante.
Na tuko na Daktari Delila Kimambo, yeye ni bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watu wazima. Aha, tuelezee hapa tumeshafika na mashine iko mbele yetu.
Asante ndugu mtangazaji. Hii ni moja wapo ya mashine tulionayo katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete ambayo tunatumia kugundua tatizo la mgonjwa. Tukisema tatizo la mgonjwa, tunaangalia lile umbo la moyo na matatizo ambayo hilo umbo, jinsi moyo ulivyoumbwa una matatizo gani. Kwa mashine hii tunaweza kugundua kama mtu ana matundu kwenye moyo. Kwa mashine hii tunaweza kugundua kama zile valvu zimeharibika na zimeharibika kwa kiwango gani na zitahitaji matibabu gani.
Naam. Tunaona hapo picha inacheza ndio picha aina gani ama ni picha gani hiyo sasa?
Kwa kuanzia hapa ndugu watazamaji, picha tunayoiona hapa kwa sasa hivi inaonyesha milango vile vya kwenye moyo ambavyo ni vizima. Viko vya aina mbili, kuna hichi hapa na hichi hapa, ambapo ukiangalia utaona vinafunguka vizuri kabisa. Na kwa sisi wataalamu tunasema hivi ni viko vizima, yani havina tatizo lolote.
Ina maana kwamba kama kulikuwa na shida ni viashiria gani ambavyo vya kwanza ungeviona hapo kwenye hiyo picha? Kwamba inafungukaje na inafunga vipi kwa haraka haraka?
Tutaiangalia hiyo pia, lakini kungekuwa na tatizo hapa, unaweza ukakuta hichi hakitembei kabisa au hakifungi kabisa, pamebaki wazi, ambapo tatizo kubwa linalochangia kuleta hili tatizo la valve tunalosema ni rheumatic heart disease.
Sasa ile picha kwanza ni moyo ambayo hauna shida. Tuonyeshe sasa picha ambayo moyo kidogo una shida. Itakuwa ni njema zaidi.
Ndugu watazamaji, picha tunayoiona mbele yetu inaonyesha vyumba vinne vya moyo. Chumba cha kwanza, hivi vyote viko upande wa kushoto na hichi kiko upande wa kulia wa moyo. Hichi ni chumba ambacho kinatoa damu inayotoka upande wa kushoto wa moyo inakwenda upande mkubwa kabisa wa chumba kikubwa cha moyo ambacho ndo kinatumika kusambaza damu mwili mzima. Kwa hiyo utaona kutoka hichi chumba kimoja cha kushoto kwenda chumba cha pili, kama utakumbuka ile valve yetu ya kwanza ilikuwa inaonekana inafunguka vizuri, lakini utaiona hii hapa imeharibika kabisa na rheumatic heart disease na sasa haifunguki, imekuwa ina makovu mengi na inasababisha upitaji wa damu kutoka chumba hichi kwenda hichi kuwa ni mdogo sana. Pia inachangia ugumu wa kutoka damu kwenye hichi chumba kikubwa kabisa kwenda mwili mzima, kwa sababu hii nayo utaiona imeharibika kwa kiwango kikubwa. Na kuna vipimo ambavyo huwa tunapima na kuangalia imeharibika kwa kiwango gani. Tukipima inaonyesha inafunguka kwa kiwango cha 0.6 tu. Katika mwili wa binadamu ambao ni wa kawaida tunategemea hii iwe zaidi ya 4.5 na zaidi ya hapo. Ni mlango ambao ni mkubwa kabisa na unafunguka kwa uhuru. Lakini huu tutaona kwamba unafunguka kwa kiwango kidogo sana. Na kama tulipozungumza hapo awali, utaona kwamba aidha inakuwa inaziba haifunguki au inakuwa haifungi vizuri. Tukienda mbele zaidi tutaona picha ambayo sasa mlango huu haufungi vizuri. Mojawapo ya mlango ambao haufungi vizuri ni huu unaoonekana hapa wa upande wa kulia. Kwa sababu haufungi vizuri, damu badala ya kwenda mbele na kupita kwenye mapafu kama ambavyo ni kawaida, utaona sasa inakwenda na kurudi kwa wingi katika hichi chumba ambacho haitakiwi kuwepo. Inatakiwa ikipita hapa iende upande mwingine. Lakini kwa sababu hii mlango umeharibika, kwa hiyo utakuta hii damu inaenda na kurudi, na hapa ndipo inapoanza kuleta dalili kubwa kwa mgonjwa, ambako ni lazima atahitaji upasuaji wa moyo ili kuweza kurekebisha hili tatizo.
Mtazamaji, baada ya kuangalia kile kipimo cha awali kabisa pindi mgonjwa anapofika, na tulikuwa tuna Dr. Delila Kimambo akituelezea na moyo ulivyokuwa, matatizo ya moyo, moyo mzima, tumeangalia vyote vile ambavyo tumeweza kuelewa. Sasa hivi tuko na Dr. Sulende Kuboja, yeye ni bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto. Hapa tuna mtoto, lakini pia tunaye mtu mzima tutaka kuzungumza vizuri, lakini pia tutakuja kuzungumza na daktari maalum kabisa kwa ajili ya masuala haya ya upasuaji. Tumesikia mlango katika moyo, valve. Kwa hiyo ndio anahusika kabisa, kwa sababu yeye anadili zaidi na masuala hayo ya upasuaji. Karibu sana. Naam, niko na mtoto hapa. Habari yako?
Safi, shikamoo.
Marhaba, za kutoka wapi?
Dodoma.
Dodoma sehemu gani? Nzuguni, Dodoma wapi? Dodoma mjini.
Wilaya Mpwapwa.
Marhaba, hapo. Mama yuko wapi?
Mama yuko hapa.
Yuko hapa hapa. Yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Umekuja lini utakumbuka sasa?
Kuja kuanzia mwezi wa 4.
Ilikuwaje kwaje fulani alikusindikiza alikuja mwenyewe?
Nilikuja na mjomba.
Ikawaje baadaye?
Mjomba nilikaa naye akarudi. Tena alivyorudi akaja tena baba.
Ulianzaje kuumwa?
Nilianza kuvimba miguu.
Unakumbuka ilikuwa ni lini?
Ndio mwezi wa kwanza mwaka huu.
Mwaka gani? Baada hapo ikaje kawaje?
Baada hapo iliuma ikawa inavimba.
Kwa tabia kutoka nyumbani kwenda shuleni au kwenda shambani?
Baada ya hapo kaanza kukohoa. Kikohozi kavu, siwezi kupumua vizuri, tumbo linajaa. Kaenda hospitali wanasema ni malaria.
Inajaa kama gesi au inajaje? Inajaa tu aliumia.
Inajaa tu ila haliumi. Baada ya hapo ndo akagundua tatizo kwa kwamba ni moyo.
Na wakati pengine ulikuwa unasikia maumivu ya kifua, kinabana au kinafanya fanyaje kifua?
Ilikuwa ni mwanzo mwanzo hivi.
Mwanzo mwanzo. Na hiyo pumzi ilikuwa inabana usiku au muda wote?
Usiku nikawa nashindwa kulala.
Usiku tu. Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Safi kweli kweli.
Ndio.
Daktari, tumeweza kumsikiliza Eric. Kitaalamu sasa tunaingiaje hapa? Naam.
Kitaalamu utaona kidogo hapa kuna vitu ambavyo unaweza sasa inakuwaje? Kwa mtoto ameanza kuumwa kama amevimba miguu. Sasa hiyo ni tunasema stage ya mwisho, yani hapo moyo umechoka. Lakini ungekuwa na uwezo kumuuliza zaidi huko nyuma ilikuwa kuwaje? Kwamba ni kati ya ile kwamba alikuwa anapata mara leo kama mafua, kama sijui nini, ndio unasema hiyo mafindo findo. Kwa unapata unaenda unapata yatibiwi vizuri, baadaye sasa kwa sababu umepata mara nyingi. Sasa moyo zile valve zinavyochoka ndio hiyo sasa. Zinapochoka sasa damu haitembei vizuri, inaanza kujaa. Na lile letu hilo lisema anapoenda kule unaambia kwa sababu unatembea sana na nini vitu gani na homa zinamnyemelea, unaambia ni kwa sababu ya kutembea, kumbe ni moyo. Na anaenda kule ana homa unaambiwa ni malaria. Kwa utaona hapo ni kwamba haya mambo sasa inabidi sasa tuanze mabadiliko kwa kweli. Kwa dalili zake zinaweza zikaja ukafikiria kitu kingine, kumbe mtoto anaumwa kitu tofauti kabisa na unachokifikiria.
Na mara kwanza wakati ndo kwanza mnampokea hali yake ilikuwaje? Maana tayari naona shafanyiwa matibabu.
Hali yake ilikuwa ni tofauti sana. Hali yake ilikuwa ni tofauti, mtoto anashindwa kuhema vizuri, anatembea kwa shida, akilala anakohoa kwa sababu ile valve kama mfano mzuri nikwambia ni kama vile gari, injini inayofanya kazi vizuri, gari linaenda vizuri. Lakini kama injini haifanyi kazi vizuri, gari linaenda mara linakwama, mara linafanyaje. Ndio sasa moyo kama damu inasafiri vizuri, inaenda kwenye mapafu, inarudi, inazunguka kwenye mwili, inafanya kazi, utajisikia vizuri. Lakini kama inaenda hii mara inarudi, ndio sasa tumbo litajaa. Anaposema tumbo linajaa ni kwa sababu haiendi kwenye mapafu inavyotakiwa, kwa inaishia kujaa kwenye ini, na kwa sababu kwenye ini nayo inakuwa ni nyingi, then tumbo litavimba, anasikia linajaa na inajaa kwenye miguu. Lakini kama damu inazunguka vizuri, haya mambo yote huwezi ukayapata. Ile inayoenda kwenye mapafu sasa, na kwa sababu haizunguki vizuri, inajaa kule kwenye mapafu, anajisikia kukohoa muda wote. Sasa hao ndio utasema unasema ni malaria na nini vitu gani. Kwa hiyo ndio hapo uelewa, tukishaupata mambo mengi sana yatabadilika.
Alichelewa kidogo au aliwahi kitaalamu kwa sababu ndio tayari
Kiutaalamu huko amechelewa sana, kwamba imefika kwenye stage ya valve zimeharibika. Kwa hiyo ilitakiwa tu mapema atibiwe hiyo mafindo findo streptococcus isingejirudia. Kwa maana isingejirudia isingeweza kuathiri milango yake ile ya valve kama daktari alikuwa anasema. Na kwa sababu sasa imekwenda na kwenda na kwenda, hakuna naye fikiria hilo, imefikia mara sasa valve zimechoka. Zimechoka kiasi kwamba sasa haiwezekani, lazima zifanyiwe namna fulani ya kuzirekebisha au kuweka valve mpya, ambayo sasa ni gharama kubwa na ni operation kubwa, inahitaji vifaa, watu, rasilimali kubwa ajabu.
mkamsaidiaje sasa kwa sababu ndio tayari ameshafika na anahitaji msaada wa kitaalamu?
Baada ya kufanya vipimo tukaona jinsi valve zake zilivyokuwa zimeathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa linakaa jopo la madaktari, mnaangalia kwa sio moyo tu sasa, mnaangalia na viungo vingine vyote, kwa sababu huwezi kwenda tu kupasua moyo. Unahakikisha kwamba viungo vingine viko safi, figo ziko safi, maini yako safi, ubongo wako uko safi, mapafu yako safi. Kwa sababu ataeleza mtaalamu baadaye namna inavyofanyika ni kwamba unapokwenda kupasua moyo, moyo huwezi kupasua wakati unafanya kazi. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya nao upumzike, mapafu yapumzike, inatumika mashine special. Kwa hiyo ni kazi kubwa na watu wengi, wataalamu wengi. Kile chumba ukiingia, ndugu mtangazaji, utasema hapa kuna nini. Kwa hiyo hatutaki kufikia huko. Inachukua Kwa muda mrefu huwezi kufanya hizo operation kwa mtoto au wa 5 4 5, hapana. Ni operation chache kwa siku na ni gharama kubwa sana.
Na ni muda gani pengine atakuwa yuko tayari yuko sawa? Maana amefika muda mrefu hospitali na ni mwanafunzi pia darasa la 7.
Na tatizo lingine tunalolikabili sisi wagonjwa wetu wana kama hivyo, unajisikia unaumwa, unakohoa, unashindwa. Anapofika hapa, yani ile kwamba amechoka kiasi kwamba sasa huwezi 2 3 ndio ugonjwa anayofikishwa hapa. Kwa hiyo anakuja amechelewa kiasi kwamba wakati mwingine hata kufanya operation inakuwa ni hatari. Lakini yule anayewahi, hata kama amefikia stage ya kufanyia operation, mgonjwa anayewahi akafanyiwa mapema na unapona kiharaka zaidi.
Tuelezee historia yako, ugonjwa ulipoanzia mpaka hapo.
Kutoka nyumbani nikawa najisikia vibaya, mwili umechoka choka, nikahisi ni malaria. Nikaenda hospitali, nikaenda kucheki malaria, nikaambiwa na malaria wawili. Nikapewa dawa, nikarudi nyumbani. Nikawa natumia zile dawa, baada ya kumaliza zile dawa bado maumivu yanaendelea. Nika mbona bado najisikia vibaya, tumbo linazidi kuvimba, miguu naanza kuchoka. Nikaona hapana, hebu ngoja, kwa sababu sasa hivi na nguvu kidogo ya kutembea, nijaribu kuwahi Mnazi Mmoja. Nikawahi Mnazi Mmoja. Nikafika kituoni, nikapanda gari. Kule kwenye gari sasa nikizidiwa pumzi, yaani joto likizidi, naanza kukohoa. Na katika kukohoa najiziba, saa nyingine nazidiwa, inabidi nijiachie. Watu wakawa wananiangalia, huyu jamaa anatibini, huyu jamaa anatibini. Kila watu wakisema anatibini, nataka nishuke. Kwa sababu sasa ukiangalia hata nikishuka bado nachoka, nikiinama hivi siwezi.
Nachoka.
Yaani sasa na mtu kutoka hapa mpaka pale, yani nilivyoinama hapa chini.
Napiga moyo vipi alikuwa anakwenda?
Mapigo ya moyo nayo yalikuwa na spidi. Yaani ile kubanja tu mapigo ya moyo nayo anaanza kushtuka. Alafu tumbo nayo na ya hata saa nyingine nilikuwa siwezi hata kula.
Ndio kama gesi tu.
Nikila chakula saa nyingine kinakaa hapa huku unajisikia imejaa gesi. Lakini saa nyingine nilikuwa naweza kunywa hata kiuji kidogo tu ambao nilikuwa sitaki hata kuweka hata sukari. Yaani nataka ninywe mlaini mlaini hapo nijisikie vizuri. Nikawa naenda Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja nikaambiwa hebu ukapime sijui kikohozi, nikapima kikohozi, nikaenda kapiga x-ray. Wakasema nani kwenye katika nani kifua chako inaonyesha una nani una maji kwenye nani kwenye maini sijui. Kwa moyo wako umeshakuwa mkubwa, inabidi utukuhamishie wapi? Amana. Nikamwambia nipeni kwanza hata dawa jamani, kwa sababu hapa nilipo hata kuenda sehemu yoyote nashindwa. Nisaidie.
Ulikuwa peke yako, ulikuwa kuna mtu ambaye alikusindikiza?
Nilikuwa na mke wangu. Ikabidi niende kwenye chumba cha TB nikamwambia hata dawa, kwa sababu hata yani ile kusubiri majibu yangu ya nani ya kikohozi naona ni shida. Naomba dawa jamani, hata nimeze tu, kwa sababu pumzi siwezi kupumua, kutembea siwezi. Yaani ndio hivyo sasa nimeshaona, wakanihamishia Amana. Amana kule nikaambiwa nikapime kipimo cha eko. Kipimo cha eko nacho kule Amana nacho ni shida. Wamenipiga tarehe ya kurudi tena nikapiga kipimo. Sasa kila nikikaa hivi nazidiwa kukohoa, mwili unazidi kuuma, huku tumboni napo nashindwa hata kukaa hivi, hata kulala nashindwa.
Na shughuli zako vipi ulikuwa unaendelea wakati huo sasa ukawa tayari unafanya shughuli gani?
Shughuli yani shughuli sasa hiyo siwezi kufanya tena. Hata kusukuma. Mimi driver wa nani mambo ya magari, saa nyingine nafanya biashara ya vyakula, mambo ya kwenda sokoni kununua matunda matunda kupeleka kwa wateja.
Ndio.
Lakini sasa ile biashara ikawa imenishinda. Siwezi hata kufanya tena.
Na baada ya kufika sasa hapa ikawaje?
Katika kufika hapa nilitokea kwanza Amana. Kule Amana wakawa wameniandikia niende hospitali ya nani ya Temeke kupiga nani kipimo cha eko. Kufika pale Amana kapiga kipimo cha eko pale Temeke pale.
Temeke sasa hiyo.
Nikarudishwa tena Amana. Amana ndio nikaambiwa niletwe nani Muhimbili haraka. Nikawaishwa Muhimbili hapo. Nikapata matibabu pale, nikaingizwa wodini. Na mpaka sasa hivi hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, hata madaktari wetu pia wanajitahidi. Kisha hela labda na gharama ambayo nilizoandikiwa hapo ni kubwa, ndugu zangu nao wamejitahidi kidogo wamenilipia.
Nataka moja tumemsikiliza mgonjwa, labda kitaalamu tuelezee tatizo lake.
Sasa hapa tunaona ni jinsi gani ukiona historia ya Eric kidogo vinafanana na historia ya
Rafael Atanas.
Kwa hiyo hii ni kujaribu kuonyesha tu kwamba kuna vitu wengine wanasema tunaona, unajua ni mabarafu kwenye Kwenye bahari unapoona barafu, lakini huko chini kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo mpaka ulione ile barafu huko kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo hayo yanayokuwa ya siku za huko kabla, ili moyo ufike mahali ushindwe kutembea, ni kwamba moyo umechoka kiasi kwamba sasa na wenyewe umesema basi na mimi huku nimechoka. Kwa viungo vingi vya miili yetu inapokupa taarifa kwamba bwana mimi nimechoka, ni kwamba ni stage ya mbali sana. Ndio maana kuna mtu anaweza ukatoa figo moja ukabakia na moja ukajisikia uko okay, ukatoa nini, viungo viko hivi. Kwa hiyo unaposikia mtu moyo umechoka anashindwa kutembea, ni kwamba ni stage ya mwisho. Baada ya hapo tena moyo unapofikia kufanya ni kwamba utashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ni matokeo ni yale yale ya rheumatic fever amepata huko, hiyo streptococcus ama findo findo anakuja. Na wakati mwingine mtu anaoni kama ni hicho, anaweza kusikia tu kama ni mafua tu yanakwenda anapita, baadaye anasikia mara hiyo naoma. Na ndio hiyo niliyosema mwanzoni kwamba kila anayeenda hospitalini akisema naumwa viungo nina homa, cha kwanza ataambiwa na malaria. Kwa hiyo lazima sasa tubadilike. Ndio maana kuna matangazo ya Wizara ya Afya anasema sio kila homa ni malaria. Kwa lazima vifanyike vipimo ihakikishe kweli ni malaria au hapana. Na kama mtu hana malaria kweli, ndio itafute sababu. Kwa hiyo utakaa na mgonjwa, utampima, utamsikiliza historia, utagundua kama ni tatizo la moyo, ndio unampeleka haraka sana kwenye sehemu inayohusika apate tiba sahihi. Hii karne hii sasa hivi hakuna tena karne ya kuokoteza okoteza tiba.
Kwa hiyo huyu anasubiria sasa kwenda kupata kipimo cha mwisho, si ndio?
Sasa hiyo anachokisema ni kwamba tukishakaa kama nilivyosema, lazima linakaa jopo la wataalamu, ukihusisha tangu wote wauguzi, watu watoa usingizi, wataalamu wako aina nyingi nyingi sana. And then tuna hapa sio tiba ya mtu mmoja. Hapa wanakaa jopo la wataalamu, wanaona bwana, hii hapa kinachotakiwa kufanyika ni 1, 2, 3, 4, ambayo ndio standard kote duniani inayofanyika. Kwa hiyo anasubiri hilo jopo litakapokaa, nini litaamua kwamba aende kufanyiwa operation, na itakuwa ni operation unaipanga, sio kama unaenda kule ndio una nini, inapangwa mapema, na kama ni gharama na namna gani na vitu gani vinakuwepo. Kwa hiyo ndicho anachokiongelea mgonjwa.
Watazamaji, sasa hivi tuko na Dr. Godwin Shadau. Yeye ni bingwa wa upasuaji wa moyo, badilisha badilisha valvu hizi, lakini kitu kitaalamu zaidi hapa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hongera na majukumu mazito, maana sio mchezo.
Ni kweli, nashukuru sana.
Naam, tumzungumzie kwanza kuhusu Eric, maana tayari kashafanyiwa upasuaji.
Ndio.
Ilikuwaje kwaje?
Walipomaliza kumfanyia vipimo vya moyo na kugundua kwamba tatizo alilonalo Eric katika moyo wake liko sehemu ngapi katika moyo, na kufahamu kwamba okay, huyu anahitaji sasa, imefika hatua daktari wa upasuaji. Tukakaa pamoja tukaanza kudiscuss nini cha kufanya ili kuweza kumsaidia mtoto wetu Eric. Na kuna maamuzi mengi ambayo huwa lazima tuyaangalie, kwamba moja, dawa peke yake hazitoweza kumsaidia. Lazima zile valve ambazo hazifanyi kazi tena ziweze kutengenezwa ama kubadilishwa. Sasa kwa hiyo kuna upande mmoja madaktari tunakaa kuamua kwamba okay, operation gani itakuwa nzuri kwa Eric, na kuna nyingine ambayo mimi na madaktari wengine wa upasuaji tunaenda tunakaa pia na familia, baba, mama, Eric, kwenda kudiscuss ili kuweza kujua kwamba wao wangeweza kuishi vipi baada ya upasuaji, kwa sababu katika upasuaji wa moyo ukweli ni kwamba hatuondoi ile tatizo kwa 100%. Ni kwamba tunabadilisha tatizo moja ambalo ni vigumu kwa Eric kuishi nalo kwenda kulipeleka kuwa tatizo lingine ambalo linaweza akaishi nalo kwa urahisi.
Tafsiri yake ni kwamba haya matibabu ni mgonjwa mwenyewe sasa anaamua, mgonjwa na jopo la wataalamu.
Ni kweli kabisa. Sisi tu tunaweza kuwashauri kwamba kutokana na maisha wanayoishi aina ipi itakuwa ni nzuri kwao. Kwa mfano, Eric alikuwa na tatu zilizoharibika vibaya, zinahitaji matengenezo. Ya nne ilikuwa imeharibika kidogo tu, angeweza kuishi nayo vizuri. Kwa hiyo sasa kwanza tukaanza kujua kwamba huu ni operation ambayo ni kubwa sana. Na tunaweza kusema kwamba kwa operation tuliyomfanyia Eric katika historia ya kwetu hapa Jakaya Kikwete ni operation ya kwanza kufanyika hivyo katika wakati mmoja. Kwa hiyo ni operation ambayo ilikuwa tunaitegemea kwamba ingeweza kachukua hata masaa 7 mpaka 8.
Ikachoma masaa mangapi kwa haraka haraka mlipomaliza?
Kwa yeye tuliyomfanyia ilichukua masaa 3. Kwa hiyo ilibidi pia tuhakikishe kwamba ule muda ambao tunamweka mtoto katika operation hutaki uwe muda ni mrefu, kwa sababu moyo nao katika operation unakuwa unachoka. Sasa tulifikaje uamuzi wa kwamba Eric tumtengenezee valve zake? Sasa kuna aina mbili ya matibabu ya hizi valve. Moja, kuitengeneza; mbili, kuibadilisha. Sasa katika kuibadilisha, unaibadilisha unaweka valve gani? Na hapo pale kuna aina mbili. Kuna kumwekea valve nyingine ya mnyama, inaweza ikawa ni ya mtu mwingine ama ni ya mnyama kama imetengenezwa kwa kutumia tishu kutoka labda kwa ng'ombe, na kuna kuibadilisha kwa kumpatia valve ambayo imetengenezwa kwa chuma. Sio exact madini yale ya chuma, lakini ni metal ambayo imefanania kama chuma.
Choma.
Sasa kwa hiyo ukizinyambua vizuri unaona kama option kama ziko tatu sasa kutoka kwenye mbili.
Na maana hapo nasema kidogo, hata mnyama pia ana valvu nne kama binadamu haya.
Yes, kuna wanyama ambao wana valve 4, kuna wanyama ambao wana valve nyingi zaidi.
No. Inawezekana ukatoa kwa mnyama kwa binadamu akaendelea tu kama kawaida.
Yes, lakini na mnyama huyo sio kwamba anabaki akiwa ameishi.
Inategemeana. Naam.
Yes. Sasa tulikuwa tunaangalia pia, je, baada ya kufanya upasuaji kama Eric na familia yake wanawezaje wakaishi? Kwa mfano, ukimwekea valve ya chuma itaishi kwa maisha yake yote, kwa sababu imetengenezwa kwa material ambayo yanadumu kwa maisha yake yote. Ila jinsi ya kuiangalia ni muhimu sana, inahitaji maangalizi makubwa zaidi. Mwili wenyewe utajua kabisa kwamba hichi kitu kilichowekwa ndani ya mwili wangu sio cha kwetu.
Sio chetu.
Kwa hiyo damu ile ambayo ndiyo line ya kwanza ya defense kwa kitu kinachoingia ndani ya damu, ikishagundua kwamba hii ni valve ambayo ni ya chuma, sio nyama yetu, inaanza kuipiga na kuanza kuganda sehemu ile. Kwa hiyo wagonjwa kama hawa ambao unawekea valve ya chuma wanahitaji kutumia dawa ambazo zitasababisha damu yao isiwe inaganda. Kwa hiyo ikifika hata pale, hata kama imegundua haiwezi kuganda, inapita tu.
Na ina maana kwamba kuna kipindi fulani tu anatumia au ndio maisha yake yote.
Dawa hii anatakiwa aitumie kwa maisha yake yote na inanywewa kila siku. Kwa hiyo sasa lazima mtu awe na commitment kwamba kama tunakuwekea valve ya chuma itaishi na wewe maisha yako yote, hutahitaji operation nyingine, ila ni lazima uilinde kwa maisha yako yote kwa kunywa dawa kila siku. Na kunywa dawa peke yake haisaidii. Kwa sababu gani? Ile dawa unavyoinywa ikifika tumboni, kutokana na vyakula vingine ambavyo unakuwa unakula, unabadilisha menu na vitu kama hivyo, inanyonywa kuingia kwenye damu kwa kiwango tofauti kutokana na vyakula ambavyo unakuwa umekula. Unaweza kukuta leo unatumia labda miligramu 5, ikawa level ya ile dawa kwenye damu ikawa imefika kiwango ambacho ndio tunahitaji kukulinda. Lakini ukabadilisha menu, ukawa sasa unakula chips, kuku na nini. Sasa unyonywaji wa ile dawa nao unabadilika. Kwa hiyo unaongezeka, inakuwa kwamba kiwango sasa kwenye damu kinakuwa kimezidi.
Umepata.
Kwa hiyo inafika hatua ambayo labda ni hatari. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba hayo hayatokei, ni lazima kila baada ya mwezi au miezi miwili, kutokana na daktari wako atakavyokuwa ameona, ufanye vipimo vya damu kuangalia, je, spidi ya damu kuganda ni kiasi gani. Kwa hiyo sasa tunapenda kumwekea mtu valve kama hii ya chuma kama ni mtu ambaye moja, tuna uhakika kwamba anaweza kunywa dawa hizi kwa maisha yake yote. Pili, yuko karibu na sehemu, kituo cha afya ambacho wanafanya upimaji huu kuhakikisha kwamba dawa hiyo anavyoinywa atakuwa salama. La si hivyo, kama anakunywa dawa tu ile peke yake na kiwango hakijafika, ina maana kuna siku anaweza akawa anafanya shughuli zake, kumbe damu imeshaganda kwenye valve, ile valve haifanyi kazi, akadondoka ghafla akafa.
Lakini pengine hebu tutimishe sasa kwa Eric hapa, ina maana ya kwake mwenyewe tu mmerekebisha yenyewe.
Kwa hiyo ya kwake tumeweza kuirekebisha, na hapo pia tukawaambia wazazi, kwa hiyo ina maana yeye anahitaji tu kuwa mara kwa mara anakuja kumfanyiwa vipimo, kuangalia mwili tena itaharibika baada ya muda gani. Kwa hiyo ina maana kama itakuwa baada ya miaka 10, then Eric atakuwa naye ameshakuwa mtu mzima, labda miaka 20, 25, katika 25.
Mtamwekea ile ya chuma sasa.
Kwa hiyo sasa hapo La kuiangalia sasa itakuwa ni kwake yeye, sio tena kutegemea na uchumi wa wazazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tukaitengeneza ya Eric. Kwa hiyo inamaanisha nacho ni cha kwake, tumeenda kutengeneza tu, na sasa hivi inafanya kazi vizuri sana kwa sababu operation yenyewe ilifanikiwa vizuri, na Eric aliweza kutoka nje ya chumba cha wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi
Maalum.
maalum ndani ya siku 2.
Kwa hiyo hapa ina maana kwamba hii valve haitaharibika tena kwa Eric,
Hapana, ndio maana nasema kwamba ukitengeneza ina maana itaharibika kwa sababu ile valve tayari ina makovu.
lakini kwa muda fulani. Naam.
Kwa hiyo yeye tunategemea ndani ya miaka 10 mpaka 15. Kwa mfano, uharibifu umetokana na rheumatic heart disease.
Naam.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye akipata rheumatic heart disease nyingine itaiharibu haraka zaidi. Kwa hiyo ina maana ukishafanyia upasuaji sio kwamba utapata rheumatic, kwamba utapata na kila jinsi inavyopiga kama ilivyoanza mwanzo. Yeye alizaliwa valve zake zikiwa vizuri kabisa, lakini ile rheumatic heart disease anayopata na zile homa zikaiharibu.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi tumeitengeneza, akipata tena nyingine itaiharibu hata yale ilivyotengenezwa.
Nashukuru sana daktari kwa maelezo yako mazuri.
Haya, asante sana.
Tumekuwa tutafuta tena siku nyingine tuweze kuongea kiundani ndani swala hili.
Haya, asante sana.
Naam, asante. Mtazamaji, tulikuwa na Dr. Godwin Sharawi, yeye ni bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto. Na kamzungumzia Eric vizuri hapa, tumemwelewa vizuri, lakini pia tulikuwa na wataalamu wengine katika jopo na wataalamu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ndani ya hospitali ya Taifa Muhimbili. Naitwa Constantine Michael Miambo, dondoo ya wiki ya afya inafuata ITV.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.